Wanawake waishio katika kijiji cha Kwedikwazu Mashariki wilayani Handeni mkoani Tanga wamelalamikia tabia ya baadhi ya wanaume kuwanyang'anya fedha wanazopewa kwa ajili ya kujikimu zinazotolewa na mpango wa kunusuru kaya masikini TASAF unaoratibiwa na serikali.
Wakizungumza na TBC, wanawake hao wameiomba serikali kutoa elimu zaidi ili tabia hiyo isiendelee. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela.
Utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini wa TASAF awamu ya tatu kama ilivyo katika maeneo mengine nchini, na Kwedikwazu Handeni pia ni eneo mojawapo ambapo kaya 141 zimefaidika na zoezi hilo. Lakini changamoto kubwa zaidi wanayokutana nayo wanawake ni kunyang'anywa pesa wanazopewa, huku wengine wakiwaomba wanawake wenzao kuzitumia pesa hizo kwa malengo yaliyokusudiwa.
Wababa wengine, wanaume wengine, hivi ukitoka hapa si umepokea kama 40,000 au na zaidi, unamwambia mwenzangu, we hizi hela watoto hawana shule, nani hii viatu vya shule, nguo za shule, mahijabu, sijui nini kadhalika. Asema bwana, hizo hela lete wewe, nimekuoa au umenioa? Siona ni tatizo hilo.
Watoto wetu wanasoma vizuri, wanaosoma sekondari wanasoma, wanasoma shule ya msingi wanasoma. Kwa hiyo mimi nasema na waasa wakina mama, sisi ambao tumepewa huu mpango, yani tufurahie nao na tushukuru, yani Mungu sisi ametunyosha mkono.
Kwa upande wao, mshauri wa TASAF Majiga Robert na mratibu wa TASAF wilaya ya Handeni wakazungumzia changamoto hiyo.
Mpango wa kunusuru kaya maskini umeainisha mwanamume imemweka kama mkuu wa kaya na mwanamke imemweka kama mwakilishi wa kaya, na anayestahili kupata hayo malipo au kupokea hiyo pesa ni mwakilishi wa kaya ambaye ni mwanamke.
Kwa hiyo mama anapopokea ile pesa ni kwa sababu tu ya kimpango, ila anapofika nyumbani anapanga matumizi pamoja na baba. Hatuna maana kwamba tumemweka baba pembeni.
Miongoni mwa walioshiriki zoezi hilo ni pamoja na mkuu wa wilaya ya Handeni Husna Msangi. Yeye amewaomba wanawake hao kuzitumia fedha hizo kwa madhumuni yaliyokusudiwa.
Wakina mama tumeaminiwa, tumethaminiwa, tumepewa hizi fedha kwa ajili ya kukimu familia zetu. Naomba tusiharibu huu uaminifu.
Mtazamaji wa TBC1, nyuma yangu ni baadhi ya kina mama wanaotoka eneo la Kwedikwazu Mashariki ambao wako hapa kwa ajili ya kufaidika na mpango wa TASAF awamu ya tatu ili kunusuru kaya maskini. Nikiripoti kutoka eneo hili la Kwedikwazu, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.